Mjomba Kimbulu huyu, tunahisi ni yule bwana aliyeondoka WCB, mwamba anayewatesa WCB kwa wakati huu, bwana Harmonize ambaye alikuwa na show yake hapa. Habari mwanafamilia wa Bongo Buzz TV, wapendwa wetu, kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya pamoja na Christmas. Na imani tunaendelea na likizo yetu nzuri, wenzetu wanapenda kuita holiday au vacation ya Christmas na mwaka mpya. Well, katika vacation hii bwana, mambo ni mengi sana, mambo yametokea mengi mengi mengi. Lakini kubwa kuliko bwana, mfalme wa Bongo Flava leo ameamua kutukaushia watu, sijui ameamua kuyatoa rohoni, yani kuwapa watu maneno yao. Bwana, kama tunavyomjua mfalme wa Bongo Music ni Alikiba. Kwa bwana Alikiba leo ameamua kuyatoa ya rohoni, na haya ya rohoni bwana, yanavyoonyesha kwa sisi watu tuliosoma Cuba, haya mambo haya yameelekea kule kule usafini kule. Maana ameandika posti moja kali kutoka Instagram yake akituambia kwamba posti iliyosoma hivi: I think mmeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndio mfunction ili jambo lenu liende. Yaani hiyo sasa anawaambia watu kwamba wameshajulikana kwamba ili wao mambo yao yaende au wa function ni lazima wachokonolewe. Akaendelea kusema kwamba nilitamani kumwambia mjomba Kimbulu asiwachokonoi, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hakuwagundua, ila mimi nawajua vizuri for sure. Kwa kweli hapa kama mnavyoona ni hizi statement. Sisi hapa watu tuliosoma Cuba hapa, huyu mjomba Kimbulu huyu, tunahisi ni yule bwana aliyeondoka WCB, mwamba anayewatesa WCB kwa wakati huu, bwana Harmonize ambaye alikuwa na show yake hapa juzi kati. Kwa hiyo kidesign mfalme anatuambia kwamba yani wale watu wa usafini kule wameleta janja janja ili wachokonolewe na bwana mjomba Kimbulu ambaye ni Harmonize ameweza kuchokonolewa na hawa watu wa nini? Ameweza kuwachokonoa hawa watu wa WCB ili mambo yao yafanyaje, ya function. Mfalme anaendelea kusema kwamba sisumbuki tena, yani kwa sababu ameshawajua for sure hawezi kusumbuka tena. Najua hata hiki nilichokiongelea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king. Kaandika king kwa herufi kubwa, yani kwamba mimi ni mfalme, mfalme wenu tena tena, maana msije mkasema waporini wakati wewe ndio waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kuranki wasanii, who are you? Akauliza kwa herufi kubwa kwamba who are you, yani pale akaandika kwa herufi kubwa, nyie ni kina nani ambao mmekaa yani mkaona sasa mwanze muda wa kuranki wasanii. Mind you, yani kumbuka kwamba hivi karibuni Babutale ambaye ni manager wa Diamondplatnumz pamoja na Sallam SK ambao pia ni manager wa Diamondplatnumz walitoa listi yao ya wasanii bora 10 Bongo, huku wakiwa hawajamwandika bwana Alikiba, wakawa wamemwandika Harmonize, ambako Sallam SK alimrenki kwamba Harmonize ni namba 10 yake na bwana Babutale akamrenki kwamba Harmonize na namba 7 yake. Kwa bwana Alikiba hapa, kwa upande mwingine watu wanasema kile kimemuumiza. Kwa nini yani, kwa nini wamwandike yani wawarenki wasanii alafu yeye king kama king yani asiandikwe, yani kwamba yeye king kama king, yani design fulani alitakiwa iwe namba 1 pale au namba 2, yani kwa hivyo yani kwa hiyo watu wanaona yani kwamba huu inawezekana kwa upande wa pili yani wanazengwa kwa upande wa pili, kweli bwana WCB wamechokoza, lakini kwa upande wa pili kama vile mbona king kama imemuuma fulani hivi kwa sababu hakutajwa nini, unaelewa. Kwa King baada ya kuandika who are you akaendelea kusema nitaongea jambo lenu likiisha, ni kwamba kana kwamba ni jambo hilo likiisha ni kwamba hawa WCB wana jambo lao. Yani kama hujui kwamba tarehe 31 mwezi wa 12, yani mwisho wa mwaka, watu wanafunga mwaka na kupokea mwaka pale Ramada, ambako jambo lao liko kati ya Zuchu na Diamond, wana show yao kali ambayo itafanyika siku ya tarehe 31 pale. Kwa design kama Anawaambia hiyo siku ikiisha ndo ataongea na nini, ataongea jambo lao, yani jambo lao likiisha na yeye ndo ataongea ya kwake moyoni. Akaendelea kuambia sasa, haya sasa nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show KingKiba. Kamalizia kaandika hashtag kwamba ni KingKiba. Kwa hiyo bwana, mambo ndo kama hivyo. Kwa baada ya kuandika hivyo watu mbalimbali wakareact, wanazengo tena. Watu wakasema bwana King roho imemuuma, yani kwa nini yeye hakuandikwa kwenye hiyo ranki, wamemwandika tu, ina maana kwamba vile wamemchokoza aseme jambo. Lakini bwana, kama mnavyomjua, kuna bwana wa DC wa Insta huyo anaitwa Mwijaku, na yeye hakuacha kutia neno. Bwana Mwijaku akaja akaweka picha ya Babu Tale pamoja na Sallam SK kwa pamoja, alafu akaandika ujumbe huu akasema, nimetoa siku mbili tu mumombe msamaha mfalme kama kabla sijarudi kutokea Europe, la sivyo tukutane Kisutu mahakamani kwa kumchafua mfalme. Haki inamlinda mfalme, sheria inambeba. Akamaliza kwa kuandika, akaandika hashtag, akaandika ujumbe kwenye Instagram yake kwamba wapeni salamu zangu hawa wazee wa kutembelea kiki wakiwa na majambo yao onyo. Kwa kuna watu design wameelewa, yani kile kilichofanyika kwamba ni kama design ya kiki, wanataka kiki ili wapate kiki, kwamba Harmonize akiwapa kiki watafanikiwa kwenye jambo lao, au Alikiba akitoa kiki kwa sababu hajaandikwa, kwa hiyo jambo lao litafanikiwa. Kiukweli kama kweli walikuwa wanatafuta kiki, kwa asilimia kubwa wamefanikiwa, kwa sababu wamewaleta watu wote au wameongelea. Ukiangalia toka juzi Harmonize kila akituma post yake ana hashtag kwamba oh, namba 10 mbuzi, anachora goti kwamba yeye ni mtu mkubwa, kama amefika namba 10 ni mtu mkubwa. Kwa amewaongelea, yani analewa Alikiba alivyosema hivi, na maana wamepata kiki yao ya kutosha. So sisi kama mwanahabari wako wa Bongo Buzz TV tumekuletea hapa ujionee mwenyewe na wewe utuambie nini mtazamo wako. Je, ni mfalme kaumizwa kutokutajwa kwenye ile listi, au mfalme kaona kachokonolewa, walikuwa tu design wamchokonoe mfalme azungumze? Yote kwenu tu, lakini mimi ndio hayo, mimi tu kukuletea habari hiyo. Karibu Bongo Buzz TV.